Watu wawili nao akiwemo aliyekuwa askari wa jeshi la polisi pamoja na mwalimu wa shule ya sekondari Bukoba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa tuhuma za kupokea mishahara hewa.
Watu hao Mungeluke Alex ambaye alikuwa askari wa jeshi la polisi wilayani Ngara pamoja na Happiness Bishubo aliyekuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Bukoba wameshtakiwa kwa makosa ya wizi pamoja na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 15. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Agizo la serikali kushughulikia watumishi wa mishahara hewa limekuwa chungu kwa watuhumiwa Munguluke Alex ambaye alikuwa askari wa jeshi la polisi mwenye nambari H1218 pamoja na aliyekuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya Bukoba Happiness Bishubo. Alex aliyekuwa askari polisi katika wilaya ya Ngara anatuhumiwa kwa makosa ya kupokea mishahara miwili pamoja na posho za watumishi wawili na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 15 toka mwezi Juni mwaka 2013 hadi mwezi Februari mwaka 2016 mishahara yake ilipositishwa. Kwa upande wake, Bi Happiness Bishubo anadaiwa kwa kosa la wizi na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 4 toka alipoajiriwa mwaka 2008 kuwa mwalimu katika shule ya sekondari Bukoba, ambapo alifundisha kwa kipindi kifupi, na hata baada ya kuacha kazi aliendelea kupokea mishahara kama watumishi wengine hadi mwezi Novemba mwaka 2010 mshahara wake ulipositishwa. Washtakiwa hao wote wawili wamekana mashtaka yao na kesi hiyo itatajwa tena Mei 2 mwaka huu, lakini wataendelea kusota rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.